Leo gemu 8 zimepigwa katika dimba tofauti nchini Tanzania ikijumuisha timu 16 zilizotinga uwanjani, lakini macho na masikio ya wengi yalikuwa katika timu ya Simba na Yanga ambao nazo zimecheza katika nyakati tofauti tofauti. Na tukiangazia sasa msimamo ulivyo, Yanga ambao tayari ni mabingwa mara 30 ambao wametawazwa kwa siku ya hii leo wakichukua kombe hilo mara tatu mfululizo ndani ya msimu. Wametoka kwa goli, wameifunga Tabora United kwa goli 3-0, huku Stephane Aziz Ki akifunga bao lake la 18 dakika ya 90 kwenye msimu huu ligi bara, na akiandikia Yanga bao la tatu dhidi ya Tabora United katika dimba la Benjamin Mkapa. Sasa Aziz Ki wanachuana katika mbio za ufungaji bora, na huku zikizidi kupamba moto, ambapo Aziz Ki ana goli 18 na Fei Toto ana goli 18. Na matokeo haya yametoka baada ya Azam FC wakiwa Chamanzi wa kupata ushindi wa bao 5-1 dhidi ya Kagera United, huku Simba wakipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya KMC, lakini ikiwa tofauti ya magoli 8 na kuifanya Azam kuwa nafasi ya pili, huku Simba ikishuka mpaka nafasi ya tatu katika msimamo wakiwa wamelingana kwa alama 67, lakini tofauti ikiwa ni magoli 8. Hii ni Mimi Online TV, fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.